Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye upande wa biashara tutaungana naye Miriam Laponi. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi awataka viongozi wa dini kuhubiri amani na umoja. Wakulima wa tumbaku Urambo wakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa mbolea ya kukuzia na kuboresha zao la tumbaku.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema viongozi wana wajibu muhimu wa kuhubiri amani na umoja kwa kutamka mambo mema ili kuepuka kuleta mafarakano kwenye jamii. Tupate undani wa taarifa hii kutoka kwa Nancy Ibrahim.
Alhaji Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo wakati akitoa salamu kwa waumini wa dini ya Kiislamu kwenye ibada ya sala ya Ijumaa Masjidi Baarut, Mwembe Mchomeke, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema viongozi wa dini na wanasiasa wana kila sababu ya kutokuwa sehemu ya kuvuruga amani, kwani kauli zao zinasikika na walio wengi wanakuwa na nguvu, hivyo ni vyema wakawa mstari wa mbele kuhubiri amani, umoja na mshikamano kwenye jamii. Aidha, Dr. Mwinyi amesisitiza kuwa ili nchi iwe na mazingira mazuri ya kuleta maendeleo, kila mmoja kwa nafasi yake, hususan viongozi wanalazimika kutamka kauli zenye kujenga, kuleta umoja na mshikamano, kwani bila ya mambo hayo nchi haiwezi kupiga hatua kwenye maendeleo.
Kwa nini nasema nafasi ya viongozi? Kwa sababu natambua mchango wa uongozi katika jamii. Kiongozi ana kauli kubwa, na mradi uwe kiongozi tu wa ngazi yoyote ile, lakini unakuwa na kauli kubwa. Kama wewe ni rais, utakuwa na wafuasi tu wanakusikiliza. Kama wewe ni shekhe au imamu katika msikiti, utakuwa na wafuasi wanakusikiliza. Kama wewe uko katika ngazi ya chini kama kiongozi, tuseme sheha, utakuwa na watu wengi wanakusikiliza. Kwa hivyo niwaombe viongozi, tujali sana kauli zinazotoka katika midomo yetu. Kauli yako moja inaweza ikatuharibia mambo mengi. Napenda kurudia hii ninayosema kwamba kama viongozi tuna wajibu wa kusema mema, tuna wajibu wa kuhimiza mema. Ndugu zangu, kama mashehe wote katika nchi yetu watasimama wazungumze mambo ambayo yanalinda jamii, na kuna jambo gani kubwa zaidi ya amani katika nchi yetu?
Akihutubia ibada ya sala hiyo, Khatib Sheikh Ahmed Hamisi Bilal amesema wazazi na walezi wanapaswa kuwa na uwezo wa kuwamiliki watoto katika njia nzuri za malezi yanayozingatia maadili ya dini ili kuirejesha Zanzibar sifa na hadhi yake ya kuwa nchi yenye maadili mema.
Ingia saa 4 za usiku, mtoto kashalala. Unatoka saa 10 za alfajiri, mtoto yeye hata hajaamka, maskini. Hapo atajua malezi ya baba. Halafu baadaye unaja kulalamika, mwanangu hivi mvuta bangi. Kwa hiyo lazima turejeshe ile asili yetu ya kulea watoto wetu. Ipi asili? Mtume anaendelea kusema wa ahsinu adabahum, tena fanyeni uzuri kuwafunza adabu hao watoto. Hayo ndio maadili. Sasa wewe unaondoka alfajiri mapema, mtoto atafunza nani? Ni mama. Mama hawezi, hasa anapokuwa mtoto wa kiume na akizidi kukua na kukua, hao wa kike basi mtihani. Kwa hiyo tukishindwa kuenda hapa katika njia hii, tutalalamika kila siku, maadili yanaporomoka, maadili yanaporomoka. Lakini lazima turudi kwa maneno ya kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akasema tena Mtume, wa ahsinu adabahu, tena fanyeni uzuri kuwafunza adabu hao watoto. Haya ndiyo maadili mema ya kulea watoto wetu.
Naye katibu mtendaji ofisi ya Mufti Zanzibar Sheikh Halidi Mfaume amesema wazazi na walezi wana wajibu wa kuweka utaratibu maalum wa kuwahoji watoto ili kujua mambo wanayokabiliana nayo kwa dhamira ya kuwajenga mapema kwa imani na maadili.
Lakini njia nyingine ya malezi ambayo tunaelekezwa katika Qur'ani, baba apate nafasi au mzazi au mlezi apate nafasi ya kumwita mwanawe, mwanangu we, hili usilifanye, mwanangu we, kuwa na tahadhari na hili. Njia nyingine ya malezi katika Suratu Luqmani tunamuona wa idh qala Luqmanu libnihi, nakumbuka Sayyidina Luqmani aliposema kumwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu we, la tushriki billah, mwanangu usifanye ushirikina. Mpe nasaha mtoto wako. Mtoto mfundishe namna ya tauhidi ya kumjua Mola wako, awe na imani.
Kiasi ambacho ukimwambia la Mungu rahisi kufanya. Mfano tunao ndani ya Qurani ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alipomwambia mwanawe Ismaili, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nakuona katika usingizi mwanangu, mimi nakuchinja. Fandhur madha tara, mwanangu unaonaje?
Asante Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Jumla ya mashine 72 kati ya mashine 113 za kusafisha damu kwa watu wenye matatizo ya figo zimesambazwa kwenye hospitali 14 nchini, ikiwa ni katika mpango wa Bohari Kuu ya Dawa wa kutatua changamoto ya uchache wa mashine za kusafisha damu kwa watu wenye matatizo ya figo ambayo yamekuwa yakiongezeka. Taarifa tuungane na Goodluck Msola, inasomwa na Nancy Ibrahim.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkurugenzi mkuu wa Bohari Kuu ya Dawa MSD Maere Tukai amesema bohari hiyo kwa mwaka huu imejipanga kuhakikisha inanunua vifaa tiba na vitendanishi vya kutosha ikiwemo mashine za kusafisha damu.
Tunaangalia namna ya where do we put the machine au wapi tunaweka mashine. Tunatarajia kwamba watumiaji watakuwa wanapewa elimu gani, na yule mzalishaji wa hizo mashine pia lazima tunaingia naye mkataba wa muda mrefu wa kumaintain mashine. Lakini the most important ni gharama. Kwa sasa hivi mnafahamu gharama za dialysis bado ni kubwa mno, inafika kiwango cha 200,000 huko, lakini lengo letu ni kushusha mpaka iwe chini ya 100,000, na hii kitu ambayo inaanza moja kwa moja kuanzia Januari. Temeke ni moja ya hospitali ambazo wamekuwa sio tu mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanatoa hizi huduma, lakini msaada kwetu pia kwenye wanasema clinical expertise services, wanatushauri vizuri kama mteja, lakini pia kama mtaalam na mtumiaji wa bidhaa hizo za dialysis.
Moja hospitali ambayo imenufaika na mashine hizo ni hospitali ya rufaa ya Temeke ambayo imepokea mashine 13 hadi sasa, ambapo kwa mujibu wa mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Joseph Kimaro amesema mashine hizo 13 zimeiwezesha hospitali kuongeza kiwango cha wagonjwa wanaohudumiwa kutokana na matatizo ya figo.
Mashine hizi zinategemea mfumo ambao haufungwi au haufungamani na supply yoyote, na hii inasaidia sasa kuweza kupata zile tunasema supplies, mahitaji kwa ajili ya kuendesha hii mfumo ya kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo kuwa rahisi kwetu sisi kama taasisi. Na hiyo pia ndo inasababisha tofauti ya bei kati ya hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke na hospitali zingine ambazo ziko hapa Dar es Salaam.
Nao baadhi ya wakuu wa idara na kitengo cha idara ya magonjwa ya ndani cha hospitali hiyo Emmanuel Lazaro na Abubakari Ali wamesema mashine hizo 13 zimekuwa moja mashine bora ambazo licha kurahisisha utoaji huduma zimeweza kuwasaidia kutatua changamoto za wagonjwa wa figo kwa haraka zaidi, tofauti na mashine zilizokuwa zikitumika awali.
Mashine za SWS tofauti yake kubwa ni kwamba kuna mashine ambazo mgonjwa akiwa anazitumia zinaweza zikaleta fault au hitilafu katikati na zikasimama ghafla. Lakini kwenye mashine hizi zetu za SWS kwa kweli unaweza ukaanza mwanzo mpaka mwisho, hata ikileta fault inaweza ikakupa tu alarm na ukaweza kurekebisha hilo tatizo bila kuzimika ghafla na kuleta shida kwa mgonjwa wako. Hiyo ni moja ya umuhimu mkubwa wa hizi mashine.
Asante Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamtafuta Skanyi Kiponda Kigilo, mkazi wa kata ya Lubungo, wilaya Mvomero, kwa tuhuma za mauaji ya Elisha Lengai mwenye umri wa miaka 29, ambapo chanzo cha mauaji hayo yakielezwa ni kuzuka kwa ugomvi kati yao wawili. Mwanahabari wetu Shukuru Materu ameandaa taarifa.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema tukio hilo la mauaji lilitokea siku ya sikukuu ya Krismasi ambapo mtuhumiwa alimchoma na sime marehemu katika maeneo ya Nyonga na kusababisha kifo chake.
Kuna tukio moja la mauaji ambalo lilitokea siku ya Christmas ambako vijana wawili wenyewe walipigana, vijana wa Kimasai, na kwa bahati mbaya mmoja wapo alifariki kwa kuchomwa sime. Yeye huyu anaitwa Elisha Kimaisi Lengai, ana umri wa miaka 29. Aliuawa na mtu anaitwa Skanyi Kipindo Kagiro, naye ni kijana mwenzie, ana miaka 22. Kwa hiyo hawa katika hali ya kusherehekea ikatokea wamepigana, wamekosana, wamepigana, na mwenzio kwenye kujihami basi akamchoma na kisu na akaa amefariki.
Hili tukio limetokea huko kata ya Rubungo, wilaya ya Mvomero, mkoa huu wa Morogoro.
Aidha, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro akatoa rai kwa jamii kusherehekea mwaka mpya kwa amani na utulivu pamoja na kutokufanya fujo za aina zozote ikiwemo kuchoma matairi ya magari na kupiga baruti.
Basi hii pia mimi kama kamanda wa polisi mkoa huu wa Morogoro, niwatakie kila laheri wananchi wa mkoa wa Morogoro katika kuuaga huu mwaka 2024 na kuukaribisha mwaka 2025. Tumuombe Mwenyezi Mungu tusherekee kwa amani, tuukaribishe kwa amani na uwe ni mwaka wa kazi, ikizingatia kwamba tuna uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa Mheshimiwa Rais, madiwani pamoja na wabunge. Kwa hiyo tufanye maandalizi ya msingi na tupendane, tuzidi kuishi kwa amani. Ni waeleze tu kwamba wale ambao wamejiandaa kufanya ghasia au fujo kwenye kipindi hiki cha kusherehekea mwaka mpya, wachukue tahadhari kwamba waache, wasifanye hivyo vitendo. Jeshi la polisi liko kazini, linaendelea na operation. Kumekuwa na tabia ya uchomaji wa matairi, hivi vitendo havitaruhusiwa.
Shukuru Materu, TVE, Morogoro.
Shukran sana Shukuru Materu na taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba ametembelea kituo cha afya cha Katoro na kugawa zawadi mbalimbali kwa kina mama waliojifungua katika kituo hicho. Joel Maduka anatujuza zaidi.
Komba akiwa katika ziara hiyo amesema kuwa serikali ya awamu ya sita inajitahidi kuhakikisha inaboresha mazingira ya afya kwa wakina mama wajawazito. Amebainisha kuwa lengo la serikali ni kuondoa changamoto zinazowakabili wamama wajawazito kwa kuboresha mazingira salama ya kujifungua na ujenzi wa wodi za kisasa.
Mnavyofahamu, serikali yetu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa ya kuboresha utoaji wa huduma kwenye sekta ya afya. Ndio maana mnaona leo hii serikali inapambana kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto kwa kuhakikisha tunakuwa na wodi za kisasa, tunakuwa na wataalamu na hatimaye wazazi wote wanaingia wanajifungua salama, kama ambavyo leo hii tunaona hapa watoto wamejifungua salama. Ukimshika mtoto namna hii, haya inaleta raha kweli kweli.
Upande wake, mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Katoro Roda Aure amesema kuwa kwa huduma za mama na mtoto zimeendelea kuboreka kituoni hapo, na ameongeza kuwa juhudi za serikali wakishirikiana na wadau mbalimbali wa afya zimelenga kuhakikisha kina mama wanapata huduma bora na salama wanapojifungua.
Jifungua mama 20 na kati ya hao mama mmoja ajifungua kwa operation, wamama 19 ajifungua kwa njia ya kawaida. Tumefurahia ujio wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuja kuwapa zawadi wazazi wetu pamoja na watoto wao waliojifungua.
Baadhi ya wakina mama waliopata zawadi hizo kutoka kwa mkuu wa wilaya wameelezea furaha yao.
Mwenyezi Mungu, nimejifungua mtoto wa kike. Tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa kutuletea zawadi. Mungu ambariki, amzidishie katika kazi yake.
Shukuru sana kwa kuja kututembelea, kutupa baby show, sabuni na pampers. Tunamshukuru sana.
Hii ni hatua chanya inayodhihirisha dhamira ya serikali ya awamu ya sita katika kuboresha huduma za afya kwa wakina mama wajawazito. Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba kupitia ziara yake katika kituo cha afya cha Katoro ameonyesha jitihada za kuimarisha huduma za afya ikiwa ni pamoja na kutoa motisha kwa wakina mama. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa wilayani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Shukran sana Joel Maduka na taarifa hiyo. Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo ameahidi kiasi cha shilingi milioni 1 kwa atakayefanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa wizi wa fedha za umoja wa waendesha bodaboda mkoa wa Arusha kiasi cha shilingi milioni 200. Hazra Omari ana taarifa kutoka Arusha.
Gambo ametoa ahadi hiyo wakati wa mkutano maalum kwa ajili ya elimu ya ushirika wa bodaboda iliyofanyika jijini Arusha, ambapo amesisitiza kukamatwa kwa watuhumiwa walioiba fedha hizo.
Tunamaliza miaka 4, hao watu bado hawajapatikana na hawajakamatwa na wako hai. Tunakuomba kilio hichi tumpelekee Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia vyombo vyake, atusaidie wahusika wote waliokula fedha za bodaboda wakamatwe. Tunatafuta milioni 10, milioni 20, milioni 30, wakati hawa wameibiwa bilioni 200. Yoyote atakayewezesha kutoa taarifa ili waweze kukamatwa hao wahusika, mimi nitatoa zawadi ya shilingi milioni 1.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Mohamed Kawaida ameahidi kufuatilia swala hilo, huku akiwakumbusha madereva bodaboda mambo kadhaa ya kuzingatia kwenye utendaji wao wa kazi.
La kuhusu fedha za vijana wenzangu wa bodaboda zile 200 Ambazo zimetapeliwa, sio kuibiwa, wametutapeli. Nataka nilielekeze na niliagize jeshi la polisi, TAKUKURU na vyombo vingine vya ulinzi na usalama watusaidie kulisimamia hili. Na uzuri mimi mwenyewe mnanijua, mfuatiliaji mno, ili nitalifuatilia kujua hatma ya vijana wenzetu wanyonge waliokaa hapa. Hatuwezi kufaidika mtu mmoja mmoja, lazima tufaidike wote. Kwa sasa mnataka kuanzisha ushirika wenu, lakini mmekwama kwenye shilingi milioni 10. Mama amesikia kilio chenu. Haya, naziomba zile milioni 10 za watu bwana.
Katika mkutano huo maalum, madereva bodaboda wamepata elimu ya mikopo ya halmashauri na kuzindua mfumo wa kidijitali. Richard Magembe ni katibu wa bodaboda jiji la Arusha pamoja na Saidi Kagomba, mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa waendesha bodaboda mkoa wa Dar es Salaam, wanaeleza umuhimu wa mfumo huo wa kidijitali.
Kwa kushirikiana na ofisi ya Umoja wa Bodaboda ama maafisa usafirishaji kwa kutoa elimu kwa vitendo pamoja na kuhamasisha wanachama kusajiliwa kwenye mfumo kwa ajili ya kuimarisha usalama.
Moja, kumwelewa mwendesha bodaboda ni yupi na mwendesha bajaji ni yupi. Lakini pili, itatusaidia sana pale pindi tunapopata ajali kumwelewa huyu mwendesha bodaboda ametoka kituo gani, ametoka wilaya gani na ametoka eneo gani. Lakini tatu, kwa ajili ya masuala ya uhalifu. Kuna watu wanatumia pikipiki kufanya uhalifu. Sasa ule uhalifu wanaofanya tunaonekana ni sisi wenyewe waendesha bodaboda tunafanya uhalifu.
Shukran sana Hazwa Omari na taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeendelea kudhibiti hali ya usalama barabarani kwa kufanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye magari yanayobeba abiria kwenda mikoani kwa lengo la kuzuia ajali zinazotokana na uzembe wa madereva. Emmanuel Meshek anaarifu zaidi.
Zoezi hilo limesimamiwa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mwanza, mrakibu wa polisi Sande Ibrahim, sambamba na kutoa elimu kwa abiria, ambapo mbali na kuchukua hatua za kisheria, pia amewakumbusha abiria haki zao za msingi na kuwataka kutofumbia macho vitendo viovu vinavyofanywa na baadhi ya madereva kwa kutoa taarifa polisi. Katika ukaguzi huo, magari mawili yamekamatwa na wamiliki kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kushindwa kutimiza masharti na kanuni inayowataka kuajiri madereva wawili kwa mabasi yanayosafiri umbali mrefu wa zaidi ya masaa 8.
Na tumeendelea kufuatilia makampuni ambayo hayana madereva wawili kwa mabasi yale yanayokwenda masafa marefu. Sheria inasema ndani ya masaa 8 lazima gari hilo liendeshwe na madereva wawe wawili na wamekamilika na wana sifa. Lakini leo tumeweza kufanikiwa kupata madereva makampuni mawili ambapo hawakuwa na madereva wawili kwenye ruti za kwenda masafa marefu. Makampuni hayo ambayo kimsingi hawakuwa na madereva wawili ni kampuni ya Nyehunge ya kutoka Mwanza kuelekea Mpanda, lakini pia Alizi Star kutoka Mwanza kuelekea Sumbawanga.
Kwa upande wao, baadhi ya abiria Donald Jovin na Mwajuma Hamisi wamelipongeza jeshi la polisi kwa kufanya ukaguzi wa kushtukiza na kuomba liwe endelevu, kwani imebainika kuwa baadhi ya madereva wamekuwa wakifuata sheria za usalama barabarani pale wanapowaona askari, kitendo ambacho kinahatarisha maisha ya abiria na watumiaji wengine wa barabara.
Ni msafiri ambaye naelekea Sumbawanga. Kimsingi zoezi linalofanywa na jeshi la polisi ni kwa ajili ya usalama wetu sisi kama wananchi. Si vema gari la mwendo au safari ndefu likawa na dereva mmoja. Kama binadamu lazima mtu achoke. Kwa hiyo kupokezana kwa madereva wawili inatusaidia sisi, na hususan kama hizi siku za mwisho ajali zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kufuata sheria na misingi ya usalama barabarani kunatuepusha sisi ajali, lakini pia zinalinda maisha yetu sisi kama wanadamu. Kwa hiyo nalipongeza jeshi la polisi nchini, lakini kwa Mwanza kwa hatua ambayo limeamua leo kuchukua kwa ajili ya kudhibiti shida ambazo zingeathiri safari za wananchi wanaosafiri kwenda mikoani.
Kwa hiyo nitoe wito kwetu sisi kama abiria, lakini nitoe wito kwa wamiliki wa magari pamoja na madereva, tufate sheria na kanuni ili kubaki salama na safari zetu tunapokuwa safarini.
Kwa upande wake, dereva wa kampuni ya mabasi ya Nyehunge Hassan Maneno amesema vitendo vya uvunjaji wa sheria za usalama barabarani vimepungua kwa mkoa wa Mwanza, huku akitoa wito kwa madereva kuendelea kufuata sheria na kanuni za barabarani.
Naam, ni asubuhi na mapema hii leo jeshi la polisi mkoani Mwanza limeweza kufanya operesheni maalum ya kukagua mabasi yaendayo mikoani, lengo kubwa ikiwa ni kuhakikisha linadhibiti ajali ambazo zimekuwa zikitokea kwa uzembe wa madereva pengine ama uzembe wa wamiliki wa mabasi haya. Na kubwa zaidi, jeshi la polisi limetoa maagizo kwa magari ambayo yana dereva mmoja kuweza kuhakikisha kwamba kila gari linatakiwa liwe na madereva wawili, na magari ambayo yamekuwa na dereva mmoja yamesimamishwa mpaka pale dereva wa pili atakapopatikana. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo la Mzani Usagara wilayani Misungwi mkoani Mwanza, Emmanuel Meshak, TVE.
Shukran sana Emmanuel Meshak na taarifa hiyo. Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Makabe na wananchi wa mtaa wa Makabe uliopo kata ya Mbezi manispaa ya Ubungo wameanza kunufaika na mradi wa kisima cha maji uliojengwa na taasisi ya Direct Aid Society ya nchini Kuwait kukiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 46. Tuungane na Mrisho Mapeo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Makabe, Grace Steven Mtete Waunga, amesema hapo awali wanafunzi na wananchi wa eneo hilo walipata adha kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Makabe na maji lilikuwa ni swala zito sana, lakini leo umeturahisishia maisha. Watoto wetu walikuwa wakibeba vidumu, wakibeba chupa za maji kwa ajili ya kuleta maji, kuwasaidia wenyewe, kusaidia na mazingira ambayo yanazunguka shule. Leo hii maji haya ni mazuri, maji haya hayana chumvi. Wametuletea maji safi kwa ajili ya watoto wetu. Tuna watoto wengine wadogo kabisa wanakuja hapa kwa ajili ya kusoma chekechea. Hao tunajua namna gani ya kuwahifadhi. Watoto wadogo wanaweza wakajichafua, lakini maji yaliyokuwa yakitumika yalikuwa ya kwenye vidumu ambayo yanaletwa na kaka zao, yanaletwa na dada zao.
Kwa upande wake, diwani wa viti maalum manispaa ya Ubungo, Mary Mwamfupe, aliposhiriki uzinduzi huo, amesema ushirikiano wa diwani wa kata ya Mbezi na mkuu wa shule kupambania mradi huo umezaa matunda ya kukamilika kwa mradi huo, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Mamelta Luteganya akieleza kwamba kisima hicho ni msaada mkubwa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi iliyopo shuleni hapo.
Maji ya DAWASCO upatikanaji wake ni mgumu sana. Kwa hiyo kwa ujio huu wa kisima, walipochimba kisima, imekuwa faraja kubwa kwetu sisi, kwa sababu kwanza idadi ya wanafunzi hapa shuleni ni kubwa sana. Tuna idadi ya wanafunzi 2774 kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Sasa unapokuwa na idadi kubwa ya wanafunzi bila uhakika wa maji, shida inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo sasa baada ya kupata mradi huu wa maji, na maji yaliyopatikana ni mengi, ni mengi na ni maji baridi. Kwa hiyo kwetu sisi inaenda kuwa faraja kubwa sana, kwa sababu afya kwanza ya wanafunzi zitakuwepo vizuri, maada ukizingatia sasa hivi serikali imejenga vyoo vya kisasa, toilets za kisasa kwa wanafunzi ambavyo vinahitaji kutumia maji.
Hata hivyo, mwakilishi wa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo Hamida Semkuya na mkurugenzi wa Direct Aid Society, taasisi iliyojenga mradi huo, Swaleh Haruna, wamehimiza kutunzwa kwa mradi huo ili utumike kwa miaka mingi kuhudumia wananchi. Nao baadhi ya wazazi waliofika kushuhudia uzinduzi huo wamesema mradi huo umekuwa ni faraja kubwa ya kulinda afya za watoto na kuwapunguzia mzigo wa kubeba madumu ya maji.
Ni mzazi na watoto wanasoma shule ya msingi Makabe. Kwa dhati kabisa niweze kuishukuru Direct Aid Society kwa mchango mkubwa ambao wameifanya kwenye shule yetu ya Makabe kwa kuhakikisha kwamba wanatuchimbia kisima cha maji safi na salama kwa ajili ya huduma za watoto wetu. Ni kweli tuna population kubwa ya watoto wetu hapa na wanahitaji maji kwa ajili ya kunywa, lakini bado wanahitaji maji kwa sababu ya vyoo.
Sasa mwingiliano wao ni mkubwa sana. Ukosefu wa maji unapelekea changamoto nyingi sana kwa watoto.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tukirudi tutakuja kuendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wakulima wa tumbaku Urambo wakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa mbolea ya kukuzia na kuboresha zao la tumbaku.